الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu, ametakasika Mola ambaye alimpeleka mja wake usiku safari ya kutokea Masjid al-Haram mpaka kufikia Masjid al-Aqsa, kisha baada ya hapo mpaka kufikia mbinguni, ili kumuonyesha zile alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miujiza yake. Bila shaka kwa aya hii tunapata maudhui ya kuwa Isra na Miraj ni faida kwetu. Isra na Miraj ni faida kwetu. Tukiangalia aya kama hii na tokeo la safari kama hii, utakuta kuna mambo chungu mzima sisi kama ummati Muhammad tumefaidika nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa Maka akilingania watu wake, miaka nenda miaka rudi. Pamoja na hivyo akiwa na watetezi wake wakubwa wawili, mmoja akiwa ni ammi yake Abu Talib, mwingine akiwa ni bibi yake Khadija. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya ulinganizi wake na watetezi wake hawa wamekaa na yeye ubavu kwa ubavu kuhakikisha hatapingwa wala hatozuiwa wala hatodhuriwa katika shughuli yake hii kinafsi na mali. Makureshi wanamsumbua na kumwadhibu.
Lakini ikafika mahali Mtume sallallahu alayhi wasallam, miaka imeenda katika ulinganizi wake, imepita miaka 10, ingia mwaka wa 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea hawa walokuwa watetezi wake, hawa walokuwa wasaidizi wake wakubwa. Khadija akaondoka ulimwenguni, mara Abu Talib naye akaondoka ulimwenguni. Ikawa kwa Makureshi ni kama kwamba sasa nafasi ya kumsumbua na kumzuia imekuwa kubwa na pingamizi hazipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutafuta vile vile utetezi na kinga na usaidizi. Ndipo alipoamua kwenda Taif ili apate sapota. Pamoja na hivyo, huzuni mbili zimemfuata kwa miezi mitatu iliyofuatana. Alipokwenda Taif, ikafuata huzuni nyingine kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kuwa apate lile alilolitarajia kipindi kile, ikawa alilorudishiwa ni kupurwa mawe mpaka damu zikamdondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huzuni juu ya huzuni. Hali kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumliwaza mtume wake. Liwazo hilo likawa mpaka kwetu leo ni liwazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyoeleza Qur'ani kuwa asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Bukhari pia amepokea riwaya inayosema kama vile vile alivyotaja Imamu Ahmad katika musnadi wake, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amelala, idh aqbala ilayhi Jibril, mara Jibrili akamjia yeye, wa maahu dabba, pamoja naye amekuja na mnyama, ismuha alburaq, jina lake ni Buraq, aliyekuwa mweupe. Thumma amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Jibrili akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an yarkaba hadhihi dabba, apande mnyama huu. Jibril baada ya kumwamrisha Mtume, farakiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akapanda mnyama huu. Wa madha bihi Jibril, Jibrili akenda na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ila al-Baitil Maqdis, mpaka Baitul Maqdis. Walipofika akashuka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfunga mnyama huyo fi halqati bab Baitul Maqdis, katika mlango wa Baitul Maqdis. Akaingia pale, fasawwara Allahu lahu arwah al-anbiya, Mwenyezi Mungu akamletea taswira za manabii, akamkusanyia manabii, fasalla bihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasalisha. Walipomaliza ikawa safari haijakoma. Thumma araja bihi Jibril ila sama, kisha Jibril akapanda naye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka mbinguni.
Walipofika katika uwingu wa kwanza, fastaftaha Jibril, akaomba kufunguliwa au akauliza kufunguliwa mbingu ya kwanza. Qila, kukasema man, ni nani anayebisha kuwa ataka kufunguliwa? Qala Jibril, akasema ni Jibril. Auliza wa man ma'ak, ni nani pamoja nawe? Qala, akasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swali likaja kutoka kwa malaika, awa qad uhiya ilayhi, je, huyu amepewa wahi? Qala naam, akasema ndiyo. Akaingia Jibrili na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakakutana na Adamu alayhi salam. Jibril kamwelekeza Mtume kuwa amsalimie Adam, fasallama alayhi qaila assalamu alayhi, akamsalimia Jibril baada ya kumwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamsalimia Adam. Adam kaitikia, kisha akamwambia marhaban, marhaba, pongezi na karibu, bil ibn Saleh, kwa kijana mwema. Farahaba bihi, akamkaribisha. Ikawa ni safari ya kuondoka kutoka katika uwingu wa kwanza kwenda uwingu wa pili. Wakaendelea, walipofika uwingu wa pili, aliyoyasema Jibrili katika uwingu wa kwanza ndiyo aliyoyasema katika uwingu wa pili, na ndivyo alivyoulizwa vile vile, nani uliyekuja ni nani? Kasema Jibrili, niliyekuja naye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swali likawa ni vile vile, je, kapewa wahi? Ndiyo, akapewa wahi. Akakutana na ndugu wawili, Yahya na Isa alayhi salam. Yahya alayhi salam wa Isa alayhi salam. Yahya na Isa alayhi salam wakasalimiana, na vile vile tarhib ikawa marhaban, karibu na shukurani na pongezi kwa kijana, kwa ndugu ambaye ni mwema na mtume aliye mwema. Ikawa haina budi ni kuondoka kwenda katika uwingu wa tatu. Walipoondoka kwenda uwingu wa tatu, Jibrili akapanda naye, basi vile vile ikawa ni kuomba istiftah. Akauliza nani? Kasema ni Jibril. Nani na wewe? Muhammad. Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaingia katika uwingu wa tatu. Walipoingia katika uwingu wa tatu, wakakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Yusuf alayhi salam. Walipokutana na Yusuf, ikawa ni salamu kusalimiwa Yusuf na Yusuf kuregesha salamu, kisha ikawa ni makaribisho, marhaban bil akhi salih wan nabii salih, pongezi na karibu ndugu mwema na mtume mwema. Wakaondoka, Jibrili akapanda na yeye hadi uwingu wa nne. Walipopanda uwingu wa nne, swali ni lile lile na majawabu ni yale yale. Wakakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salam Daud, akamsalimia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile mtume wa Mwenyezi Mungu Idris akamsalimia. Baada ya kumsalimia, ikawa ni kuregesha jawabu Idris la salamu na kumkaribisha ya kuwa marhaban bil akhi salih wan nabii salih.
Wakaondoka wakenda katika uwingu wa tano. Jibrili alipopanda naye wakaomba kufunguliwa na kukafunguliwa, wakakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu Harun alayhi salam. Mtume kamsalimia na huku akapokea salamu Harun, na Harun akamkaribisha kama walivyomkaribisha mitume wenzake. Thumma araja bihi, kisha Jibrili akapanda naye ila samai sadisa, katika mbingu ya sita. Fastaftaha Jibril, kaomba kufunguliwa Jibril, fafutiha, kukafunguliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakapanda wakakutana na Nabii Allahi Musa. Walipokutana na Nabii Allahi Musa alayhi salam, utakuta akamsalimia na Musa akaitikia salamu. Baadaye walipopita, falamma jawaza an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipoondoka mtume akapita kuelekea uwingu wa saba, baka Musa alayhi salam. Musa akaja kulia. Faqila lahu ma yubkik, kaulizwa Musa, ni lipi linalokuliza? Jawabu alilolitoa Musa alayhi salam, riwaya moja inasema inna nabiyya, riwaya nyingine inasema innal ghulama. Ya kwanza yasema inna nabiyya, hakika mtume, au riwaya nyingine inayosema innal ghulama, hakika kijana, alladhi bu'itha, ambaye ametumilizwa, sayadkhulu umma au satadkhulu ummatuhu aktharu ummatuhu aljanna, wataingia wengi ummati wake peponi kuliko ummati wangu. Bishara ya kwanza. Kwa hivyo Isra na Miraj kwetu sisi ni faida, tunaipata bishara ya kuwa sisi ni wengi tutakaoingia peponi ummatu Muhammad. Kwa nini hatuupiganii wingi? Na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa annal anbiya kanu yatasabakuna fil khairi wa fi da'watihim, walikuwa wanashindana katika khairi na ulinganizi wao, kila mmoja apate wafuasi wengi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sabaqahum, amewashinda. Saini tunaipata kwa Musa alayhi salam, ambaye ndiye yule katika hadithi nyingine ya watu 70,000 watakaoingia peponi pasina hisabu. Mtume alisema nini? Idh rufia li sawadun adhimun, mara niliuona weusi mkubwa, yani watu wengi sana. Fadhanantu, nikadhania annahum ummati, kuwa hao ni ummati wangu. Faqila li, nikaambiwa mimi, hadha Musa wa ummatuhu, huyu ni Musa na watu wake, umma wake, kwamba ni wengi mno. Kumbe wingi huo haujafikia wingi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi iliendelea kusema idh rufia li, yani fanadhartu idh rufia li sawadun adhim, mara nikaangalia nikaona weusi mwingine mkubwa. Faqila li, nikaambiwa mimi, hadhihi ummatuk, huu ndiyo ummati wako, wa ma, na pamoja nao ummati wako huu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab, kuna watu 70,000 watakaoingia peponi pasina hisabu. Sasa kuonyesha kuwa Mtume kawashinda, ndiyo paka likamdondoa Musa machozi, kwa kuwa juhudi ya Mtume Muhammad na da'wa yake imewashinda kuwa na umma mwingi. Kila mmoja hutamani kheri kwake iwe nyingi. Akaondoka kwenda uwingu wa saba, na katika uwingu wa saba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaomba Jibrili kufunguliwa, wakafunguliwa, wakaingia. Mtume kamsalimia Ibrahim alayhi salam. Alipomsalimia Akaitikia maombi na akamkaribisha. Walipomaliza ikawa ni kupanda ila Sidratil Muntaha, wakaenda mpaka Sidratul Muntaha. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo akasonga mbele, Jibrili akiwa ni mwenye kubakia. Farufia ila rabbi, akapanda, farafaa ila rabbi, akapanda mpaka kwa Bwana wake. Pamoja na hivyo alipokwenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa sala 50 na akaona maajabu aliyoyaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama inavyotuambia Qur'an, ma kadhaba alfuadu ma raa. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam vile alivyoona na alivyoyazungumzia hakuna cha urongo. Yale aliyotueleza yeye ni ya kweli yote, sio tunayoyaeleza sisi ambayo hayakusihi. Yale aliyoyaeleza yeye yote ni ya kweli, ama tuliyombandika ya urongo. Ashuka Mtume na sala 50, afika kwa Musa. Musa amuuliza umepewa nini? Baada ya kuwa Jibrili pia amemuuliza, akamwambia ni ifturidha alayya 50 salat, nimefaradhiwa sala 50. Musa amwambia irji ila rabbika fasalhu takhfifa, rudi kwa Mola wako ukamuombe upunguziwe. Fanadhara an-nabiyyu ila Jibril, Mtume kamwangalia Jibril kana kwamba wasemaje. Jibril akamshiria kuwafanya hivyo. Faraja, akarudi kwa Mola wake. Fawadaa anhu ashara, akampunguzia 10. Akaja kwa Musa, akija Musa amwambia hani vipi? Amwambia nimepunguziwa 10. Kamwambia irji ila rabbika wasalhu takhfifa, rudi kwa Mola wako umuombe takhfif. Akarudi tena, fawadaa anhu ashara, akamuondoshea 10. Tayari 10 zimeondoshwa, 10 zimeondoshwa, kumebakia 30. Akaenda tena Musa akamwambia rudi ukaombe takhfifa. Alipokwenda akija akamwambia nimeondoshewa tena 10. Musa amwambia rudi ukaombe takhfifa. Akarudi kwenda kuomba takhfifa. Alipokwenda akaondoshewa, baadaye zikabakia 5. Alipokuja akamwambia rudi ukaombe takhfifu, kwani mimi nilipewa kwa watu ambao walikuwa na nguvu kushinda watu wako, lakini hawakuiweza. Muhammad amwambia kuwa nimemuonea haya Mola wangu, amenipunguzia, amenipunguzia mpaka zimebakia 5, pia niombe takhfif hapa yatosha. Hapa pia tunaipata faida kwa kuwa Nabii Allahi Musa alayhi salam alikuwa anatuhurumia. Kwa hivyo kwa safari hii pia tunaona faida nyingine ni huruma ya anbiya ala hadhihi al-umma, huruma ya manabii kwa ummati huu, umma uliokuwa bora wa mtume bora, na manabii wote wakatambua ubora wa ummati huu mpaka wakauonea huruma na wakampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyoeleza wanavyoni kwamba mitume waliotangulia walikuwa wakiwaambia ya kuwa kuna mtume wa mwisho atakuja, lao atakuja na mimi niko nitamfuata, lakini ikiwa amekuja na mimi siko, nyinyi muko mfuate. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuja katika ardhi, na kulipopambazuka akaenda katika Kaaba, amekaa ameegemea. Mara Abu Jahali asubuhi hiyo hiyo amekuja amemuona Mtume ametulia, amuuliza tupe habari ya leo, una lipi jipya?
Muhammad amwambia usriya bi ila albayt almaqdis, nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Ha, uko tayari niwaite watu uwaeleze kama ulivyonieleza mimi? Mtume akamwambia niko tayari, waite watu nitawaeleza kama nilivyokueleza wewe. Abu Jahli kakusanya watu. Walipokusanyika watu akawaambia kullahum ma qulta li, waambie wao vile ulivyoniambia mimi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia usriya bi laila ila Baitil Maqdis. Watu wakashangaa kwa kuwa walivyozoea ni safari ya mwezi kwenda, ni safari ya mwezi kurudi, yatawezekanaje? Watu wakawa kila mmoja ashangaa, mpaka wengine washika vita. Salala. Kweli kila siku wasema, lakini leo umetia fora kwa jambo tulijualo haliwezekani. Sasa wakaona haya, ikiwa hali ni huyo ambaye kila siku hakukanushi, twenda nitafuta sasa Abu Bakr. Wakenda mtafuta, wakimweleza Abu Bakri awaambia, ikiwa yeye hunieleza habari ambazo hakufika za kuletewa nikamuamini, je, kwa habari ambazo atanambia amekwenda mwenyewe, hilo la zaidi kwangu mimi kumwamini Mtume. Na kitu kingine hapo katika kuelezea ni pale walipokuwa wataka kuletewa taswira ya Baitul Maqdis vile ilivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuyaeleza mpaka yale ambayo yalikuwa fi baadhi al-ahyani yaltabisa alayhi, katika baadhi ya nyakati yanakuja kama kumchanganya. Allah Mwenyezi Mungu alikuwa anamletea taswira ya zile sehemu na vile kulivyo. Hizi ni faida ambazo tunazipata. Sasa angalia liwazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumliwaza Mtume, kumuonyesha ya kuwa na kuliwaza kisawasawa na kupandisha juu, kisha nikupe kiliwazo cha hakika sala. Wanadamu wajinga, lau wangelijua shida zao zote, matatizo yao yote, mambo yao yote yanaovuruga vifua yaweza ondoshwa na swala, wengekuwa katika raha sana. Ndiyo yule mwanachuoni mmoja akawahi kusema, ma baina aljabha wal ard halun, baina ya paji la uso na hii ardhi kuna utatuzi wa matatizo yote, kuna utatuzi wa matatizo yote. Wewe ukiwa na shida yoyote, muelekee Allah, usali, tatizo lako litatatuka. Sasa ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa niliwazo, na akaja nalo niliwazo la kumliwaza yeye katika dunia hii. Ukamuona mwenyewe, kana idha hazabahu al-amr lajaa ila salah, alikuwa akisumbuliwa na jambo likimkabilia tatizo hupendukia katika sala moja kwa moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo pale alipomkuta Abu Huraira alia tumbo la muuma, Mtume hakumwambia ngoja nkutafutie sijui ino, alimwambia ya Aba Huraira kum fasalli rak'atayn, simama Abu Huraira swali raka mbili utuangalie hilo tumbo. Na akasimama Abu Huraira na akasali raka mbili, tatizo likatatuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumliwaza Mtume Akamchukua akampa swala, ikiwa ndilo nini liwazo lake la kisawasawa, na akatuhakikishia kuwa ni liwazo wakati alipokuwa akimwambia Bilal, arihna ya Bilal, arihna bisala, tupe raha kwa swala. Yani haya yote tuliyonayo, starehe zote tulizonazo hazitambuliki kuwa ni starehe kamili kuliko kwa swala. Kwa hivyo hii ni faida kubwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtukua mtume kumpa hili ambalo litatuliwaza katika ulimwengu. Tusione kwamba kuna Isra na Miraj tena kutabakiwa ni stori tu ya soma. Isra na Miraj ni mtu kuangalia kile ambacho faida tunayoipata ndani yake. Je, mtume alichukuliwa kwa faida gani? Na kutoka aondoke, Isra na Miraj ina faida imetuletea au imeondoka kwa kuondoka mtume? Bila shaka haikuondoka Isra, ni jambo lilitendeka, lakini taarikhi yake ukiangalia kilichopatikana ni faida ya milele mpaka imefika mwisho ya kuwa kwa tulicholetewa kutokana na Isra na Miraj ndicho cha kwanza kitakachohesabiwa. Na ikiwa tutakishika tulicholetewa kutokana na Isra na Miraj, basi tushafaulu. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abd, cha kwanza atakachohesabiwa mja kesho yaumul qiyama, as-sala, ni sala aliyokwenda pewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Itakapopita swala, basi zilizobakia zimepita. Hii ndiyo faida ya kuifahamu Isra na Miraj. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum.